Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, niweze kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Karibu sana. Sasa nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukuletea kwa siku ya leo, lakini endelea kuweka comment ya kwako pia, nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Habari kubwa ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo ni pamoja na mipango na mikakati ambayo kocha wa klabu ya Wekundu Msimbazi, hapa namzungumzia Brazil Robertinho, ameweza kuiainisha wazi huku akitaja baadhi ya mataifa mbalimbali, lakini pia ni kujulisha taarifa kuhusiana na skauti mpya ama kiongozi huyu ambaye ameweza kutambulishwa siku kadhaa kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi na vile ambavyo ameweza kukabidhiwa baadhi ya majina ya wale wachezaji ambao huenda wakahitajika katika klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Karibu sana. Sasa nikujulishe taarifa hizi kwa undani zaidi na zaidi. Ni kwamba Salim Try Again, mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kufunguka na kuzungumza kuhusiana na mkuu wa kitengo cha skauti Mholanzi Mels Daalder baada ya kuweza kusajiliwa ama baada ya kuweza kutangazwa na kuajiriwa rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi siku chache ambapo zimepita, ambapo amesema ana kibarua kigumu cha kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba analeta maboresho katika kikosi cha timu hiyo katika kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa siku chache zijazo. Kauli hiyo ameweza kuitoa ikiwa ni muda mchache ama siku chache tokea Mholanzi huyo aweze kutambulishwa rasmi na klabu ya Wekundu Msimbazi kuwa mkuu wa kitengo cha skauti wa klabu hiyo. Ni kwamba Simba imepanga kufanya maboresho makubwa ya kikosi chao katika msimu ujao baada ya msimu huu kukosa mataji mawili ya ndani likiwemo taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia lile la kombe la FA ama kombe la shirikisho, huku wakiishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu hiyo imepanga kuingiza maingizo mapya zaidi ya 8 katika dirisha kubwa la usajili, huku ikielezwa kuachwa kwa baadhi ya wachezaji wake zaidi ya 7 ambao miongoni mwao wachezaji wanaotakiwa na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi ni kiungo mkabaji Gatoch Panon kutokea Santi George, lakini pia sambamba na winga Eric Kabwe wa AS Vita pamoja na Landry Onana wa kutokea pale Rayon Sport. Akizungumza moja kwa moja, Try Again ameweza kusema kwamba ujio wa Daalder ni mwanzo wa mikakati yao madhubuti katika maboresho ya kikosi chao kipya ambacho wanakiendea kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Try Again amesema kuwa anaamini ujio wake utaleta wachezaji wenye hadhi na ubora pamoja na uzoefu wa kucheza michezo ya kimataifa kuelekea msimu huo unaokuja na kuweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Hapa na mnukuu anasema kutangaza kwa Daalder Miles kuwa mkuu wa kitengo cha skauti ni mwanzo wa mikakati yetu madhubuti katika maboresho ya kikosi chetu cha Simba kuelekea usajili wa dirisha kubwa. Huu ni mwanzo tu, tumejipanga kufanya maboresho makubwa ya timu yetu hii ili hili hatutafanya kwenye usajili pekee. Tumepanga kuimarisha kila idara kwa kuweka watu ambao tunaamini wataweza kutusaidia kufanya mambo sahihi kwa kulingana na mahitaji ya timu yetu. Aliweza kuzungumza hivyo Try Again, na ni mwisho wa kumnukuu. Kwa hiyo kiongozi huyo ameweza kubainisha kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi kwa sasa imejipanga kuhakikisha kwamba inasajili wachezaji walio bora na wamekwisha kuanza kutambulisha baadhi ya viongozi watakaowasaidia katika kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji walio bora zaidi. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba Miles alitambulishwa juzi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kama mkuu wa kitengo hicho cha skauti ili kuhakikisha kwamba anapata wachezaji walio bora, lakini nikukumbushe pia scout huyo amekuwa akifanya kazi ya kujitegemea na mara kadhaa amekuwa akiwezesha timu mbalimbali kupata wachezaji walio bora kwenye vilabu vya kwao. Basi tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie habari nyingine ambayo inamhusisha kocha Robertinho Brazil huyo ambaye anakinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi, ambaye ameingia kwa muda mchache katika kikosi hicho na kukiwezesha kupata matokeo yasiyo mazuri sana, lakini ni matokeo chanya, tunaweza kusema hivyo. Ni nini ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na kikosi hicho? Basi ni kwamba tulipozungumza na kocha Brazil Robertinho kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi, Kikubwa alichoweza kuandika ni kwamba amesema timu hiyo ni timu kubwa na ndio sababu pekee ambayo ilimfanya yeye aweze kusalia Tanzania ili kuendelea kubakia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Tulipomuuliza pia kuhusiana na mpango wake wa kuweza kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi endapo mambo hayatakuwa mazuri au kwa sasa anafikiria nini, alisema kwamba hawezi kuondoka katika klabu hiyo kwa sababu ni klabu kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hivyo hana mpango wa kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa siku za usoni. Lakini pia tulizungumza naye sana kuhusiana na ishu nzima ya mipango yake. Ni nini ambacho amekiona kwamba Simba waliweza kukosea msimu uliopita ambacho kinaweza msimu unaokwenda kuisha na ambacho kinaweza kurekebishwa kwa msimu unaokuja. Basi aliweza kutaja na kusisitiza jambo ambalo ameweza kulizungumza kwamba anahitaji kuwa na wachezaji ambao wana nafasi zinazofanana ili ikitokea kuna mchezaji ambaye amepata majeraha au ambaye hayupo, basi iwe ni rahisi kwake kuweza kucheza na wachezaji ambao watakuwa salama katika kikosi hicho. Huyu hapa Robertinho, Mbrazili huyu kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi akizungumzia ishu nzima.
Simba is big club, but what in this time, what we need?
Simba ni klabu kubwa, lakini katika wakati huu nini tunahitaji?
We need just change mentality of the players.
Tunahitaji mabadiliko.
We need change strategy.
Fikra za wachezaji, tunatakiwa kubadili mipango yetu.
I'm very happy about the people.
Nina furaha sana kwa ajili ya watu.
The people in Tanzania.
Watu wa Tanzania wanapenda sana mpira.
They love too much football.
Nadhani sasa ni muda mzuri wa kuandaa timu nzuri, timu imara.
I think now is good moment for prepare one good team, strong team.
Baada ya kupokea maombi mengi, nimekubali kubaki hapa sababu naipenda Simba. Napenda kila kitu hapa Tanzania.
After receiving many, many official proposals, I accept to stay more here. Yes. Because I love Simba. Okay? I love everything in Tanzania. Simba is not a small club, one big club in the world.
Simba sio ndogo, moja ya timu kubwa duniani.
Egypt, in Morocco, in Tunis, in Brazil, talk about the Simba.
Misri, Morocco, Tunisia, Brazil wanaizungumzia Simba.
Okay? What's my objective?
Nini malengo yangu?
I go repeat it.
Nitarudia tena.
Every position, two players.
Kila nafasi wachezaji wawili, ikiwezekana wanaolingana uwezo.
If it's possible, the same level. It's my objective.
Ndiyo malengo yangu.
But now we need prepare one strong team, good balance.
Sasa inabidi tuandae timu imara ambayo wachezaji hawapishani sana uwezo. Kwa mfano, Saido kama hawezi kucheza, Yasini Mzamiru kama hawezi kucheza, na kuwa na mchezaji mwingine mwenye kiwango sawa na hao kwa ajili ya kuanza mchezo.
If, for example, Saido cannot play, Yassin cannot play, I have another one, the same level for start game.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo Robertinho ameweza kuzungumza na sisi kuhusiana na ishu nzima na kile ambacho anakitamani ama anakitaraji kukifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku akisisitiza kusajiliwa kwa wachezaji wenye karia inayofanana, kwa maana anapokosekana mchezaji mmoja pengine kwa majeraha au kwa kadi, basi inakuwa ni rahisi yeye kuweza kupangilia mchezo na kuweza kupata matokeo. Nikukumbushe, Moses Phiri amekaa nje kwa muda kutokana na majeraha ambayo ameyapata, hivyo kusababisha timu hiyo kutokuendelea kufanya vizuri sana, yeye pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwa ni bora na walisajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa gharama kubwa, lakini hawajaleta matunda katika klabu hiyo baada ya kupata majeraha, huku wengine wakipewa kadi na kuweza kukaa nje ya mchezo. Kocha Robertinho amesema hali hiyo haihitaji kwa sasa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, badala yake anahitaji kusajiliwa wachezaji ambao watamwezesha kupata ushindi endapo kuna mchezaji atakuwa hayupo au kuna mchezaji atakuwa ni majeraha. Sasa kwa uchache sana, mtazamaji wa Zoomer Online TV, naomba nipitie jumbe mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau mbalimbali ambao wanaifuatilia Zoomer Online TV. Lakini wewe ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha kwanza una subscribe, alafu pili unagusa alama kengele ili upate taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka, alafu tatu unahakikisha kwamba unaweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Yes, huyu anajiita Mwenye Kilunga anasema mna uhakika mnachokisema ninyi waandishi? Ya, tuko na uhakika na ndio maana tunaletea habari ambazo ni za uhakika na sahihi zaidi. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Ni kwamba bilioni 5.9 zitaijenga timu kwa sababu klabu hii itazivuna moja kwa moja kwenye lile kombe ambalo anakwenda kulishiriki la African Super League. Basi huyu naye anaitwa Elinafika Molel anasema Onyango bado ana nafasi ya kuisaidia Simba. Asante sana Elinafika. Huyu anaitwa David Watson anasema rangi nyekundu na nyeupe ndio yenyewe. Haya, asante sana kwa comment ya kwako. Huyu anaitwa David Watson tena anasema ninaiombea timu yangu ya Simba ili ifanye vizuri katika michuano hiyo ya African Super League ili ishiriki mara nyingi zaidi. Haya, asante sana David. Huyu anaitwa Pendo Lingi anasema vizuri sana, wakirudi Chama uko vizuri sana, Mungu akusaidie. Amina. Haya, hiyo imekaa poa sana. Huyu anaitwa Ben Joseph Msengezi kutokea Mbeya. Asante sana Beni, wewe umekuwa mfuatiliaji wetu mzuri sana wa Zoomer Online TV, endelea kuwa vivyo hivyo. Nilikuahidi kwamba tutakuwa na zawadi yako nzuri sana siku tukitua hapo Mbeya. Anasema Simba itakuwa ya moto next year. Asante sana Ben Joseph. Haya, huyu anaitwa Kosovo na M anasema Onyango abaki asiondoke, bado anaweza. Asante sana. Anita Uidambe anasema Beno Kakolanya anawekwa mno benchi hadi kiwango kinashuka. Haya, amezungumza kwa ishu ya Beno Kakolanya ambaye anahusishwa na klabu ya Singida Big Star kwa sasa. Yohana Mabula anasema anaiona mbali kama wapiga dili watakaa pembeni. Yohana wa Mwanza, Nyamagana Luchelele. Haya, asante sana bwana Yohana Mabula, wasalimu sana hapo Mwanza. Umeweka ujumbe wako mzuri sana na mimi nimeusoma kama ulivyokuwa. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Anita Udambe tena anasema tatizo la Simba huwa wanahusisha tu kwa majina, ila kwenye usajili ndiyo tatizo. Kamati ya usajili ndiyo ni tatizo. Wana mambo ya taratibu sana hadi wanachukuliwa na timu nyingine. Bila shaka Anita Uidambe wamekupata vizuri, watafanya mabadiliko na sasa wamekwisha kuanza kwa kumsajili ama kwa kumtambulisha rasmi mkuu wa scout hapa namzungumzia Miles, ambapo bila shaka watayafanya mambo yatakuwa mazuri zaidi. Huyu anaitwa asante sana, unajiita nani? Mombasa 007. Asante, nimeona ujumbe wako kwako. Asante, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Pira Kesi anasema hapo sawa, asante sana Peter. Huyu anaitwa Mohamed Gulamali anasema mimi ninafikiri wachezaji walio kuwepo Simba hawafai kuchezea Simba, hawajafanya kitu chochote. Miaka miwili wameshindwa kuchukua vikombe vyote. Hawa wachezaji wangeondoka, watafute wachezaji walio na moyo wa kujituma kucheza mpira. Asante sana Mohamed Gulamani, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Tuma comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umesubscribe na kuigusa alama kengele, alafu ukaamua kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo ili na wewe pia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Hakikisha unaweka comment yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Na kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, baki salama.